Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wachambuzi na wanasiasa watafakari kauli ya Rais Trump kusema mazungumzo ya pande mbili ya usalama mpakani ni kupoteza wakati. Marekani yaweka vikwazo vya visa kwa raia wa Ghana. Hujambo, hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Karibu tena ufuatane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Tunaanza na taarifa kuhusu mkutano wa 20 wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umefanyika hii leo Arusha, Tanzania, baada ya kuahirishwa mara mbili mwezi Novemba na Disemba mwaka jana. Masuala kadhaa ikiwemo uwezekano wa kuwa na serikali kuu inayojumuisha nchi sita wanachama wamejadiliwa kwenye kikao hicho. Swala la kuwepo mkataba wa soko huria kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Ulaya limedaiwa pia kwenye mkutano huo, pamoja pia na swala la michango ya nchi wanachama. Aidha, kikao hicho kimejadili kuwa na kura ya uwezekano wa kuundwa kwa viwanda vya kutengeneza nguo na viatu ili wananchi wa nchi wanachama waweze kupata bidhaa hizo kwa bei nafuu. Hali kadhalika wamejadili utaratibu wa kuwepo katika East African Community kiwanda kikubwa cha kuunda magari ili kupunguza gharama za kuagiza magari yaliyotumika. Marais hao pia walitazamiwa kujadili ripoti ya rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa ambaye ni msuluhishi katika mgogoro wa Burundi. Rais Yoweri Museveni ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano wa marais wa jumuiya hiyo anatazamiwa kumkabidhi uongozi wa umoja huo kwa rais mwingine. Mwaka huu ni zamu ya rais wa Rwanda kuchukua uwenyekiti, lakini taarifa zinasema kuwa Rais Paul Kagame amesema hayuko tayari kuongoza mkutano wa marais kutokana na shughuli nyingi alizonazo. Na kiongozi wa China Xi Jinping amemwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba ana matumaini ya kufikia mwafaka kuhusu mzozo wa kiuchumi unaokabili nchi hizo mbili. Kupitia barua iliyosomwa Alhamisi kwenye ikulu ya White House, Xi alisema anatumai kwamba China na Marekani zitakubaliana na kutatua changamoto za kiuchumi zilizopo kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa ya Machi 1 mwaka huu. Barua hiyo ilisomwa na makamu wa rais wa China Liu He ambaye anaongoza ujumbe wa China ambao uko hapa Marekani kwa mazungumzo ya kibiashara. Akijibu, Trump alisema ni matumaini yake kwamba Xi yupo tayari kufanya mabadiliko ya sera za kibiashara ikiwa ni pamoja na kuruhusu makampuni mengi zaidi kutoka Marekani kuuza bidhaa zake nchini China. Na wachambuzi, wanasiasa wa Marekani na Wamarekani wote kwa ujumla wanatathmini kuhusu kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kusema mazungumzo ya pande mbili katika bunge kuhusu gharama za ujenzi wa ukuta ni kupoteza muda. Katika mahojiano kwenye ikulu ya Marekani na gazeti la The New York Times Alhamisi, Trump kwa mara nyingine alirudia tena kusema anaweza kutangaza hali ya dharura ili aweze kulipita bunge na kujenga ukuta bila gharama zake kuthibitishwa na bunge. Pentagon imesema inatuma wanajeshi zaidi ya 3,500 kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico kusaidia katika harakati za usalama. Maafisa wa doria katika mpaka walifanya majaribio kadhaa karibu na mpaka wa kimataifa wakati maelfu ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati wakivuka kuelekea kaskazini kutafuta hifadhi Marekani. Kama Trump atatangaza hali ya dharura, Wademokrat ambao hawataki fedha zitumike kujenga ukuta wanaweza kupinga hatua hiyo mahakamani. Endapo mazungumzo hayo hayatapata makubaliano yatakayotiwa saini na Rais Trump, kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kufungwa tena serikali ifikapo Februari 15. Na sasa tuelekee huko DRC ambapo tunaarifiwa kwamba wafuasi wa chama cha UDPS wanakumbuka miaka miwili leo tangu kufariki dunia kiongozi Etienne Tshisekedi ambaye ni mwanzilishi wa chama hicho ambacho kinatawala kwa sasa. Wafuasi hao walikusanyika sehemu mbalimbali za ofisi za chama nchini DRC wakimkumbuka kiongozi huyo ambaye ni baba wa rais wa sasa aliyefariki huko Ubelgiji alipokuwa katika matibabu. Mwili wake umeendelea kuhifadhiwa huko hadi sasa na pengine unaweza kurejeshwa nchini DRC mwishoni mwa mwezi Februari. Katika hatua za kumbukumbu hizo, wafuasi wengine walikuwa wakiangalia na kubeba picha za kiongozi huyo, wakati wengine wakitoa maoni yao jinsi wanavyomkumbuka Etienne Tshisekedi.
Ni yeye ametufundisha jinsi ya kukataa huo ubeberu na kuyua haki zetu.
Na kupiganisha ili tupate haki zetu na tuishi maisha ambayo tunayofaa. Tuheshimu katiba na tuishi hivi katiba inavyosema. Na ametufundisha kwani hakuna mtu ambaye anapashwa kuwa juu ya hiyo katiba.
Kwa miaka miwili anafariki. Kwanza leo hii nashukuru kwanza, kwa maana wakati alikuwa angali mzima alikuwa anasema kila siku peuple itaganye tu na raia watashinda. Na kwa leo hii Felix Tshisekedi iko ku pouvoir, na ni kweli tunaona kama alikuwa kama nabii.
Tukitoka huko DRC tuangalie habari nyingine kwingineko duniani ambapo tuarifiwa kwamba maafisa wa Spain wamewahamisha wanasiasa na wanaharakati 9 leo Ijumaa kutoka magereza huko Catalonia kwenda mji mkuu wa Madrid kabla ya kusikilizwa kesi zao kwa kushiriki katika juhudi za kujiondoa kutoka Spain. Hakuna tarehe kamili iliyotajwa ya kusikilizwa kesi hizo, lakini Jaji Manuel Marchena aliagiza wanaotaka kujitenga wahamishiwe karibu na mahakama ya juu huko Madrid ifikapo Jumamosi. Washukiwa 12, 9 wakiwa kizuizini na watatu zaidi ambao walioachiwa kwa dhamana wanaweza kuendelea kubaki jela kwa miongo kadhaa kama wakikutwa na hatia ya uasi. Endapo watakutwa na matumizi mabaya ya fedha za umma watapigwa faini. Wawakilishi wa utetezi wanasema watu hao wanatakiwa kuachiwa huru. Kesi yao itasikilizwa moja kwa moja kwa njia ya televisheni.
Rais wa muda wa Venezuela Juan Guaido amesema familia yake imepewa vitisho jana Alhamisi na utawala wa nchi hiyo, wakati rais anayepingwa Nicolas Maduro akiendelea kukataa kuachia madaraka. Guaido amejitangaza mwenyewe kuwa rais wa muda wa nchi hiyo wakati maandamano makubwa yakiendelea dhidi ya Rais Maduro ambaye ameanza muhula wake wa pili Januari 10 baada ya uchaguzi kupingwa kwa kiasi kikubwa kwamba uligubikwa na wizi wa kura. Marekani pamoja na viongozi wengine wa kikanda wamemtambua Guaido kama rais wa muda, wakati China, Russia na Uturuki wanamuunga mkono Maduro. Mawakili wa wanahabari wawili wa shirika la habari la Reuters wanaotumikia kifungo cha miaka 7 jela nchini Myanmar leo wamewasilisha rufaa kwenye mahakama kuu ya nchi hiyo. Wanahabari hao Wa Lone mwenye umri wa miaka 32 na Kyaw Soe Oo mwenye umri wa miaka 28 Septemba mwaka jana walikutwa na hatia ya kumiliki kinyume cha sheria nyaraka ambazo viongozi wa Myanmar wamesema zilihatarisha usalama wa taifa. Wanahabari hao walitoa ripoti ya uchunguzi juu ya mauaji ya Waislamu 10 kutoka kabila la Warohingya waliouawa na wanajeshi wa kulinda usalama na wanamgambo wa dhehebu la Buddha katika jimbo la magharibi la Rakhine. Viongozi wa kanisa Katoliki katika jimbo la Texas hapa Marekani Alhamisi walitoa orodha ya makasisi 300 wanaoshutumiwa kunyanyasa kingono maelfu ya watoto. Baadhi ya makasisi hao walifanya kazi ya kufundisha neno la Mungu miaka 1940, wengine wamekwisha fariki dunia. Kardinali Daniel DiNardo wa dayosisi ya Galveston Houston amesema kuweka majina hayo hadharani ni kutenda haki na ni kama tiba kwa watu walioathiriwa na vitendo hivyo viovu. Lakini haijulikani iwapo mapadri hao watafikishwa mbele ya mahakama kujibu shutuma dhidi yao. Kanisa Katoliki limekuwa likikumbwa na kashfa ya maaskofu au mapadri waliwadhulumu kingono watoto wadogo. Wakati Nigeria ikiandaa uchaguzi mkuu hapo Februari 16, wengi hawategemei kuona wagombea wanawake wakishinda uchaguzi huo. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, idadi ya wanawake kwenye serikali ilishuka hadi 6%. Wiki iliyopita, Oby Ezekwesili ambaye alikuwa mgombea pekee mwanamke kwenye kiti cha urais alijiondoa kwenye kinyang'anyiro na kuunga mkono ushirika wa vyama vya upinzani.
Naam, na baada basi habari hizo mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie taarifa hii inayosema kuwa wanasayansi wa masuala ya baharini wanasema kwamba mwaka 2018 kiwango cha joto baharini kiliongezeka zaidi ya ilivyowahi kurekodiwa duniani. Wanasema hii ni kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Huko Afrika Mashariki, jamii mbalimbali zimeingilia shughuli ya utunzaji wa misitu ya mikoko kwenye fuo za baharini kusafisha mazingira. Amina Chombo ametembelea vikundi vya kijamii vinavyoendeleza shughuli hii. Tusikilize habari yake.
Misitu ya mikoko kwenye fukwe za Bahari Hindi ni ya kipekee kote duniani. Huzalisha hewa kaa maarufu carbon inayosafisha hewa chafu kwenye mazingira. Kenya ni taifa la kwanza kwenye biashara hii, mataifa yakiwa mbioni kupunguza uchafu wa mazingira kulingana na mikataba ya Kyoto, Japan. Gazi ni kijiji kidogo kilomita 45 kutoka mji wa Mombasa, kimefaidika na biashara hiyo kwa miaka 5 sasa. Wanakijiji wamenufaika na zaidi ya dola 15,000 kila mwaka wanapouza hewa kaa. Fedha hizo zinatumika kwa miradi ya elimu, maji, hospitali, huku wanawake na vijana wakipata ajira.
Sasa kwa sababu ya vile hii mikoko pamoja imenawiri hapa Gazi, tulipewa shahada mwaka wa 2017 na Equator Prize, na pia ilitupa moto na ikatupa nguvu tuombe msaada mwingine kutoka shirika lile la matumbawe ambao tunaita Coral Reef Initiative, tuende Vanga.
Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunatua kijiji cha Vanga mpakani mwa Kenya na Tanzania. Zaidi ya watu 10,000 wanaishi hapa, wengi wakitegemea uvuvi. Wanahifadhi mikoko kwa eneo la ekari 460. Kuanzia mwezi Februari mwaka huu 2019 wataanza kunufaika na biashara hewa kaa.
Uwezo wetu ni mdogo. Hii shughuli tunaifanya kujitolea, na ukiangalia umaskini umetutanda, so tunahitaji tutekeleze majukumu haya kuhifadhi, na huku tunahitaji tujikimu.
Wavuvi wameona faida ya mikoko, samaki wameongezeka. Shirika la misitu nchini linatilia mkazo umuhimu wa uhifadhi wa mikoko.
Mikoko ni ya muhimu zaidi kwa maneno ya uhifadhi wa hii hewa kaa. Inaenda saa zingine unasema hata mara 10 zaidi more effective ama ubora wake katika kushikilia hewa kaa kushinda misitu mingine ya bara.
Hawa ni Vajik, kundi la wanakijiji wa Vanga, Jimbo na Kiwegu, watunzaji wa misitu ya mikoko. Ni kundi la watu wa tabaka mbalimbali, wengi wanawake.
Jukumu letu kubwa katika mikoko sisi kina mama ni kuipanda na kuitunza kwa sababu ya vizazi vya sasa na vya baadaye, na kuelimisha jamii pamoja na wale watoto pia tunawazaa, tuwaelimishe.
Ni shughuli ambayo itasalia katika jamii hizi kwa zaidi ya miaka 20. Vijana wa umri mdogo wanahamasishwa kupitia upanzi na uhifadhi wa mikoko. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP kwa ushirikiano na taasisi za mataifa za Afrika Mashariki zinatoa mafunzo. Mataifa wanachama 15 wa mradi wa Smart Seas Africa ikiwemo Shelisheli, Tanzania, Zanzibar na Kenya yanaendeleza shughuli hii. Sawia na Kenya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia wana taratibu na sheria za uhifadhi wa misitu ya mikoko. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Asante sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo. Marekani imeweka vikwazo vya visa kwa raia wa Ghana Alhamisi na kufanya kuwa ngumu zaidi kwa raia wa nchi hiyo kutembelea Marekani. Utawala wa Trump uliweka vikwazo hivyo ukishutumu Ghana kwa kutowapokea nyumbani raia wa nchi hiyo waliofukuzwa Marekani. Ghana imeshindwa kutimiza ahadi zake chini ya sheria ya kimataifa kukubali kuwapokea raia wake waliofukuzwa Marekani. Waziri wa mambo ya ndani wa Marekani Kirstjen Nielsen amesema Marekani kwa wakati fulani inaweka vikwazo vya visa kwa nchi ambazo zimekataa kuwapokea raia wao waliofukuzwa Marekani kurudi katika taifa walilozaliwa. Na basi mtazamaji, usiondoke kando ya televisheni yako. Baada ya muda mfupi utapata fursa kuwasikia wanaspoti wetu waliobobea hapa hapa katika studio zetu za Duniani Leo ili kuweza kukupasha ni mambo gani basi yanaendelea katika ulimwengu wa michezo. Atakuwepo Idi na mwingine, weka tayari kusikiliza nini kitakachoendelea katika matangazo yetu. Hii ni Duniani Leo, tutaendelea hapo baadaye kidogo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wachambuzi na wanasiasa watafakari kauli ya Rais Trump kusema mazungumzo ya pande mbili ya usalama mpakani ni kupoteza wakati. Marekani yaweka vikwazo vya visa kwa raia wa Ghana. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Wanasayansi nchini Kenya wanaonya kwamba taratibu duni za kilimo na mabadiliko ya hali ya hewa zinapunguza idadi ya nyuki na wadudu wengine muhimu katika uzalishaji wa chakula. Idara ya Umoja wa Mataifa ya Chakula na Kilimo FAO inasema uzalishaji chakula wa kiasi cha dola bilioni 575 kwa mwaka ulimwenguni unategemewa moja kwa moja kutoka kwa wadudu kama vile nyuki. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Wadudu kama nyuki, vipepeo na wengineo ambao hujulikana kama pollinators wana mchango mkubwa sana katika uzalishaji chakula ulimwenguni. Lakini wanasayansi wanasema wadudu hao wanatishiwa na vigezo mbalimbali ikiwemo kupoteza maeneo yao, magonjwa, mabadiliko ya hali ya hewa na wadudu wengine.
All chemicals and especially pesticides that are applied on a farm.
Kemikali zote na hasa dawa za kuua wadudu ambazo zinatumiwa kwenye mashamba kwa hakika zitawaua hawa nyuki. Kuna mbinu nyingine ambazo watu wanaweza kutumia kuua wadudu ambao ni hatari kwa mazao yao.
Mwana sayansi Mary Mwari anasomea masuala ya wadudu kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini Kenya.
Unfortunately,
Bahati mbaya nyuki hawaangaliwi vizuri hasa nchini Kenya, na hivyo usafirishaji Kenya unatokea kwa bahati tu.
Na kwa sababu hawaangaliwi vizuri, usafirishaji hauonyeshi mafanikio, anaelezea.
so as a result we are getting
Kwa hiyo matokeo yake tunapata matunda na mbegu ambazo si za ubora unaotakiwa. Mbali ya kuwa na ubora wa hali ya chini, kiwango pia kinapungua, na hili linaathiri uzalishaji mazao kwa ujumla.
Katika jaribio la kusuluhisha tatizo na kuhakikisha kuna usalama wa chakula, kituo cha kimataifa cha fiziolojia na ikolojia ya wadudu mjini Nairobi kimeanza kile kinachoitwa Bee Health Project. Sande Ekesi anasema.
Just like humans, bees.
Kama ilivyo kwa binadamu, nyuki nao wana bakteria wabaya na wazuri. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunayofanya ICIPE ni kuangalia bakteria wazuri walionao katika matumbo yao na kuwatumia kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha kinga yao kusudi wajilinde wenyewe dhidi ya wadudu na magonjwa na pia dhidi ya matatizo mengine ya mazingira ambayo yako.
Kwa mujibu wa FAO, kiasi cha asilimia 75 ya mazao duniani yanazalisha matunda na mbegu kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Yanategemewa sana na wadudu hao ambao wanajulikana kama pollinators. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na wakati huo huo Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari amefuatilia taarifa nyingine ya kimazingira pia inayosema kwa kawaida katika maeneo ya uchimbaji mkaa duniani inakuwa ni hali mbaya, kwa mujibu wa utafiti wa karibuni uliofanywa na taasisi ya mazingira ya Greenpeace nchini Afrika Kusini. Machimbo 12 ya mkaa katika eneo hilo yametajwa kuwa ni maeneo yenye hewa mbaya kwa kutoa gesi ya nitrogen. Wakazi na wataalamu wa afya wanasema athari za hali hizi zinaharibu afya ya maisha yao.
Patrick Mdululi alipata matatizo ya ugonjwa wa mapafu muda mfupi tu baada ya kuhamia kwenye machimbo ya mkaa nchini Afrika Kusini.
The mines, the dust, pollution.
Machimbo, vumbi, hewa chafu. Unakwenda kwa madaktari wanakuambia kitu hicho hicho. Je, unakaa karibu na eneo la machimbo? Ndiyo. Unakaa karibu na eneo la kutupa takataka? Ndiyo.
Sekta ya mkaa nchini Afrika Kusini iko karibu sana na sehemu anapoishi Mdululi. Eneo hili ambalo zamani lilikuwa ni la kilimo nchini humo, mwaka jana lilijulikana kwa bahati mbaya kuwa na hali mbaya ya hewa, inasema Greenpeace. Na hili linajibainisha wazi, anasema mkuu wa kituo kimoja cha afya huko Middelburg.
Children and adults are paying the ultimate price.
Watoto na watu wazima wanalipa gharama kubwa. Tunaposema gharama kubwa, ni matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo na matatizo makubwa ya kiafya ya ubongo. Viwango vya juu vya vifo vya watoto wachanga katika eneo letu kuliko maeneo mengine, watu wazima pia. Magonjwa ya moyo na kupumua nayo ni mengi. Kwa hiyo watu wanalipa maisha yao kote katika eneo hili kwa sababu ya hewa chafu.
Dr. Tayob analaumu sekta ya uchimbaji mkaa na utawala mbaya. Wakazi wanasema makampuni ya mkaa yamefanya machache kuboresha hali ya katika jamii hiyo.
One cannot be faulted in thinking
Mtu kwa kweli hawezi kuonekana kwamba ana makosa. Pengine kuna kiwango fulani cha rushwa kinachofanyika katika eneo hili pia, ambapo wakuu wanaweza hata kutochukuliwa hatua wakiua. Kwa kweli wanaweza kuepuka hata wakiua, ni ukweli halisi. Ningependa mtu ajitokeze na kuhoji takwimu hizi na kunipa changamoto katika hili ninalozungumza.
Sauti ya Amerika imejaribu kuwasiliana na makampuni matatu makubwa ya mkaa katika eneo hilo ili kupata maoni yao, lakini hakuna aliyejibu. Mwanaharakati wa mazingira Bafana Hlashayo anajitahidi kufanya juhudi za kubadili katika hali ilivyo sasa na kuelekea kwenye rasilimali safi.
We are not saying we want to close down the
Hatusemi tunataka machimbo ya mkaa yafungwe. Lazima twende katika njia ya nishati mbadala. Tunasema watu wataweza kuzalisha umeme wa kutumia nguvu ya jua ndani ya Afrika Kusini, na wao ndio watatakiwa kuweka vifaa hivyo vya umeme wa jua, na wao vilevile ndio watatakiwa kuweka na kufanyia ukarabati vifaa hivyo.
Lakini hiyo ni ndoto ya muda mrefu kwa Mdululi na majirani zake ambao wanalalamikia ukosefu wa ajira ambao uko katika kiwango cha juu, wakiwemo watoto wenye matatizo ya kiafya. Eneo hilo anasema lilikuwa zuri sana hapo zamani.
It's endless agony now.
Ni madhila yasiyo na mwisho. Hivi sasa Mpumalanga ni swala la mkate na siagi, ni madhila yasiyo na mwisho.
Nishati ya mkaa Afrika Kusini ndiyo chanzo cha umeme na hivyo kinaendeleza mbele uchumi. Lakini kwa jamii ambazo zinaishi katika maeneo karibu na machimbo ya mkaa, wana ukosefu mkubwa wa huduma za msingi kama vile umeme na maji ya bomba. Maendeleo hayaonekani kuwa yako karibu kuwafikia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni Ijumaa nyingine, dawati la michezo bila shaka lina mambo ya kukuarifu. Idi Ligongo, uwanjani wako.
Asante sana Mary Mgawe. Ni kwamba leo tunaangalia mambo ambayo yanasubiriwa kwa hamu katika mchezo wa Jumapili wa Super Bowl, ambapo hapa Marekani wikendi hii mambo hayo, watu ambao wamekuwa wakifuatilia ligi ya mpira wa American football kwa kipindi kirefu, Jumapili tunaelekea itakuwa ndiyo mchezo wa mwisho. Tusikilize ripoti ya Mwamoyo Hamza.
Ni siku kubwa kuliko zote katika michezo hapa Marekani, siku ambayo husubiriwa kwa hamu na wapenzi wa michezo na hata wasio mashabiki, kwa sababu Super Bowl si tukio la michezo pekee, bali ni utamaduni wa Kimarekani ambao unajumuisha biashara, muziki na matangazo ya gharama kubwa katika televisheni. Licha ya watakaoshuhudia mechi hiyo katika uwanja wa Mercedes-Benz huko Atlanta, ambao una uwezo wa kuchukua watu 80,000, mamilioni wengine ndani na nje ya Marekani wataangalia mechi hiyo katika television. Super Bowl 49 baina ya New England Patriots na Seattle Seahawks ndiyo iliweka historia kwa kuangaliwa na watu milioni 114 duniani hapo mwaka 2014. Kampuni nyingi Marekani zinazindua matangazo yao ya biashara katika mchezo huu, na hapo mwaka jana tangazo la sekunde 30 liligharimu dola milioni 5. Mwaka huu bila shaka dau litakuwa kubwa zaidi. Wamarekani wengi huita siku hii sikukuu isiyotambulika kisheria. Mwaka jana iliripotiwa waajiri wengi walilalamika kuwa wafanyakazi wengi hawakutokea makazini siku ya Jumatatu kwa kudai kuwa wanaumwa. Mashabiki wanatabiri mshindi wa fainali hizi atakuwa New England Patriots ambao inacheza fainali hizi kwa mara ya tatu mfululizo na ya nne katika miaka mitano ya hivi karibuni. Patriots itakuwa timu ya tatu katika historia ya mchezo huu kufikia fainali mara tatu mfululizo. Timu nyingine ambazo zimewahi kuwa na sifa hiyo ni Miami Dolphins ambayo ilitamba katika miaka 1971 mpaka 73, wakati timu ya Buffalo Bills ilitokea katika fainali kati ya mwaka 1990 mpaka 93 bila kushinda.
Haya basi, ni Super Bowl Sunday na Mwamoyo Hamza tupo naye hapa studio, turudi kwake akiwa katika chumba chetu cha habari. Sasa Mwamoyo, moja kwa moja tuangalie mbona nchi nzima inashikwa na homa ya Super Bowl wakati tunaona mashindano mengine katika michezo mbalimbali ya hapa Marekani, baseball na basketball, mambo huwa hayako hivi.
Naam, Idi, Super Bowl ni tofauti kabisa na mechi nyingine za michezo hapa Marekani kwa sababu sio tu kuhusu mpira, lakini kuna mambo mengi yanakwenda na mechi hii. Inakuwa ni shughuli ya siku nzima. Fikiria, mechi inaanza saa 12 jioni, lakini matangazo ya televisheni ya Super Bowl yanaanza saa 6 mchana, kiasi cha saa 6 kabla ya mechi haijaanza. Uangalie Super Bowl peke yako, lazima uwe na watu wengine, muwe kundi ili uone starehe yake. Kwa hiyo baa zinaonyesha mechi hii, zinakuwa zimejaa watu majumbani, watu wanakutana katika makundi makundi kuangalia mechi hii, na hapo kunakuwa na vinywaji, chakula na kila aina ya viburudisho. Wanasema siku ya Super Bowl zinaliwa pizza milioni 4 na kesi milioni 50 za bia zinanywewa, na hapo hujagusia vipapatio na miguu ya kuku. Tiketi ya bei ya chini Jumapili ni dola 2,900 na ya juu kabisa ni dola 93,000.
Sasa Mwamoyo, umezungumzia swala la utamaduni, ni mambo gani yanayosubiriwa kwa hamu kabisa kwenye televisheni?
Kuna mambo mengi, kwa sababu usishangae kwamba ule mchezo wenyewe ni starehe kubwa kwa wale tu wanaopenda mchezo, lakini kwa mamilioni wengine wanasubiri kuona vitu kama matangazo ya television. Kampuni zinatumia siku hii kuzindua matangazo ya bidhaa zao mpya, na tangazo la sekunde 30, nusu dakika tu, linagharimu dola milioni 5 na zaidi. Na wanakuwa wabunifu sana katika matangazo hayo kwa sababu wanajua mamilioni ya watu wanaangalia television siku hiyo. Moja ya tukio kubwa inakuwa ni onyesho la muziki wakati wa mapumziko, na mwaka huu kundi la Maroon 5, Travis Scott na Big Boi wanatumbuiza, wakati mwanamuziki mashuhuri mkongwe Gladys Knight ataimba wimbo wa taifa katika ufunguzi. Mwaka 1991 marehemu Whitney Houston aliimba wimbo wa taifa kwa hamasa ambazo mpaka sasa zinachukuliwa kama ndio kiwango cha ubora wa wimbo huo katika Super Bowl.
Sasa Mwamoyo, tukirejea katika mchezo wenyewe Jumapili, Patriots ama Rams, nani anacheka?
Swali zuri, lakini New England Patriots inacheza fainali hizi kwa mara ya tatu mfululizo na mara ya nne katika miaka 5 iliyopita hivi karibuni. Ni timu ambayo ina nidhamu nzuri sana katika mchezo na inaongozwa na quarterback Tom Brady ambaye ameshinda Super Bowl mara 5 kwa jumla.
Ni kabisa kabisa, Mwamoyo Hamza, naamini kabisa mambo yatakuwa makubwa kwelikweli. Tukamilishe, turejee kwako Mary Mgawe.
Niwashukuru kweli kweli. Basi na nyinyi mjiandae kujitafutia kinyumba, mwende mkaangalia Super Bowl. Hapa studioni naitwa mimi ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote tuonane tena wiki ijayo.